Ni Yanga African tena unaweza sema hivyo, ambapo leo wanakaribisha JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Ikumbuke kwamba JKT Tanzania ni timu ambayo imerejea katika ligi kuu Tanzania bara baada ya kushika na nafasi ya kwanza kule championship, na mechi yao ya kwanza walitoa sare ya 1-1 dhidi ya Namungo pale Lindi, huku Yanga Africa mechi yao ya kwanza wakishinda kwa mabao 5-0 dhidi ya KMC. Je, leo Yanga atakiendeleza kile ambacho amekifanya katika mechi mbili zilizopita ama JKT Tanzania anaweza kuwakamisha Yanga kwenda kukaa pale kileleni? Yote kwa yote tusubiri dakika 90 za mchezo huu. Tayari tuko hapa Chamazi au Azam Complex ambapo tutaongea na mashabiki kuhusiana na mchezo huu, utapata hisia zao kuelekea mchezo huu. Mimi ni Sadati, nyuma ya kamera Mishani Mzaina. Hii ni kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Toka Zamani TV, mashabiki wanaendelea kumiminika kwa kasi kubwa kuja kushuhudia mchezo huu ambao unazikutanisha hizi timu mbili, ambapo wananchi wana hamu kubwa kukaa kileleni. Kumbuka kwamba jana Azam FC wameshinda kwa magoli 3-1 dhidi ya Tanzania Prison na wao wamekaa pale juu. Je, wananchi watakaa juu kumtoa Azam? Yote kwa yote tunasubiri dakika 90 na watu wanaendelea kumiminika kama ilivyo kawaida, wananchi kujaza uwanja wa Chamazi. Wewe safi ya habari yako?
Poa, niambie babu. Fresh, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Hapo naongea na nyumba Yanga shaka yangu.
Nyu?
Nyumba Yanga.
Bwana, leo Yanga anacheza dhidi ya JKT Tanzania na pale Azam amekaa pale kileleni, unatakiwa kushinda pengine goli zisizozidi 2-0. Je, leo tunaweza kurejea pale kileleni?
Ya, kwanza labda nikuulize kitu kimoja ambacho kitu usikifahamu. Siku zote kwenye mchezo aina yote unakuwa watu watangulizi. Kwenye pambano hasa la ngumi, boxer tuzungumzia, unakuwa na watu watangulizi. Kwa hiyo utangulia sisi tunaona kama ni watu ambao kwenye mapambano ni watangulizi. Kwa hiyo Azamu alotangulia ni mtangulizi, akitangulia mwingine naye akashuka jana na Azamu ni mtangulizi. Ile pambano lenyewe ndio sisi wenyewe ambao wenye sehemu yetu pale kileleni tunakuja kukaa kuanzia leo na tumerudi kwenye ligi.
JKT Tanzania wanasema wao sio timu ambayo inaweza kuruhusu goli 5 kama ilivyo kwa timu zingine. Wanasemaje kuhusu?
Sawa, pamoja na hayo hata wafunga goli 5 hajasema mimi nitakuja kufunga goli 5 au goli 6 na sina Yanga, umeshanielewa? Lakini kaingia katika mfumo wa Yanga kahukumiwa. Unajua sisi kila mmoja tunamhukumu jinsi alivyoingia. Kwa hiyo JKT Tanzania akiingia kwenye mfumo wa Yanga tutamhukumu na JKT Tanzania. Kwa hiyo akata dharau atafungwa zaidi ya goli 5. Kutokana na maneno yake ambayo hajaaminisha mbele ya Yanga. Yanga haipendi dharau. Leo nyamaze kimya kuliko kusema bwana wewe Yanga sasa kunifunga goli 5. Atafungwa zaidi ya goli 5.
Ni yepi matarajio yako dakika 90 za leo?
Matarajio yangu ni mchezo mzuri, ni burudani mzuri kuiona ambaye kutoka kwa wachezaji wetu Maxi, ushanielewa? Kutoka Max unakuja hapa kutana kutoka Max kutana na yule jamaa yule naye mwingine mwenye binchi yule Zoa Zoa, umenielewa? Hapo wewe umeangalia mchezo mzuri kwa Mudathir haya, hapo kwa Mudathir haya niangalia mchezo mzuri kwa Aucho. Kwa hiyo natumaini kuangalia mchezo mzuri kwa wananchi zaidi kupata kufaa zaidi na tushinde goli mzuri kama tulioshinda juzi, tuendelee kukaa kileleni, wajue wenyewe kwa wenye ligi zao, wenye ligi yao ndio wamerudi.
Pengine ungetamani kocha aanze na kikosi gani ambacho kwa leo unaweza kupa matumaini kwamba unaweza kushinda goli kama zile ambazo umeshinda katika mchezo uliopita?
Kwa Yanga hii kikosi chochote kocha akianza nacho mimi nitampa 100 100. Hakuna kikosi kibaya ambacho tutasema tutaanza nacho. Yoyote ataanza naye ni mtu mchezaji mzuri.
Bwana, shukrani.
Asante.
Fresh, mambo vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Beatus.
Sikuru kwa kipindi kirefu hajaonekana baada ya kupata injury mchezo dhidi ya Azam kule Mkwakwani. Leo hii amerejea, unatamani angekuwepo kwenye kikosi?
Ya, napenda kumuona akiwa uwanjani kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari tushakuwa na imani naye na ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo mwalimu kama akipendekeza kumwanzisha basi itakuwa vizuri sana kwa sababu ni muda mrefu tumekosa kumuona na tumemiss kwa kweli.
Ni combination gani ambayo unaitamani ungeiona pale mbele ikianza katika mchezo wa leo?
Pale mbele mimi nilikuwa napenda nimuone namba 9 asimame Musonda, namba 10 akae yule nani Pacome Zouzoua. Ya, napenda kumuona akiwa ameanza pale mbele. Pembeni kama kawaida napenda nimuone Maxi Nzengeli pamoja na Skudu Makudubela. Pale katikati napenda kumuona akae Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Huku nyuma kama kawaida pembeni yao yao pamoja na Romarisa. Katikati akae nani Mwamnyeto pamoja na Jobu.
Pengine ni kitu gani ambacho leo mmeweza kuandalia JKT Tanzania, kwa sababu ndio kwanza wametoka kwenye championship na wamekuja ligi kuu?
Kama kawaida yetu sisi hatuna cha kupoteza, mwendo ule ule wa 5-5, 5 zinawahusu kwa siku ya leo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Bwana safi safi.
Aisee, hongera kwa ushindi 5-5 mechi ya kwanza, ya pili. Yaani kama amepiga 10 hivi kwenye mechi mbili.
Na leo kuna tano zingine.
Kuna tano zingine.
Pia zote tano tano.
Lakini JKT wanasema wao hawezi kupata tano kwa sababu sio timu ambayo inastahili kupata goli hizo.
Kama KMC alishindwa wa mjini hapa, ye nani bwana? KMC alishindwa, ye nani? Atashindwa pia.
Kwa Azam jana kashinda na anaongoza ligi.
Ndio.
Nao wamesema wataendelea kushikilia bomba. Inamaanisha Yanga Africa inatakiwa mshinde magoli mengi zaidi ya hayo.
Sisi Azam hatuna shida naye. Kwa moto tulionao sasa hivi, sisi tunashinda, kila mtu ashinde mechi zake. Alafu tutakapokutana wenyewe kwa wenyewe, pale ndio ubingwa tunautangaza kupitia kwao.
Tuachane na ligi kuu, mmeshinda na mmefuzu hatua inayofuata ambapo mnakutana sasa na El Merreikh kutoka pale Sudani.
Ndio.
Kuelekea mchezo huo una maoni gani kama shabiki wa Young Africans?
Si hatudharau mechi, isipokuwa kwamba sisi kiu yetu tufike makundi. Kila mwana Yanga unayemwona kwamba anataka kufika makundi, na Mungu akitujalia itakuwa sherehe, japo kikosi chetu kinaonekana kizuri, lakini mpira una mambo ya ajabu. Sisi tunaomba Mungu tushinde. Tukishinda basi furaha yetu itakuwa imetimia.
Yaani mpira una mambo ya ajabu, yani kana kwamba kama ukiamini sana kikosi chako cha msimu au.
Mpira hutakiwi kujimaliza sana, kwa sababu unaokutana nao pale mnakuwa sawa. Alafu mpira ni mchezo wa makosa. Yaani mkiingia tu kwenye mfumo unakuwa umepotea.
Shukrani sana.
Na mimi pia nashukuru.
Safi nakwaje?
Safi na nani?
Anaitwa Mr. Tambwe kutoka Kibamba Luguruni.
Hebu niambie kwa namna ambavyo Yanga umeiona kwa mechi zilizopita, unatarajia kipi katika mchezo wa leo?
Magoli mengi tu basi. Magoli ni mengi. Wasikia? Magoli mengi sana. Na mfungo kwanza goli 5 kuendelea mbele.
Unatamani wachezaji gani wafunge kwenye mchezo wa leo?
Konikoni afunge, Msonda afunge, Aziz Ki afunge na huyo nani mchezaji wa Yanga huyo nani wana huyo Mtanzania afunge goli.
Yupo. Shukrani bwana.
Shukrani. Safi nakwaje?
Safi na nani?
Anaitwa Mr. Tambwe kutoka Kibamba Luguruni.
Hebu niambie kwa namna ambavyo Yanga umeiona kwa mechi zilizopita, unatarajia kipi katika mchezo wa leo?
Magoli mengi tu basi. Magoli ni mengi. Wasikia? Magoli mengi sana. Na mfungo kwanza goli 5 kuendelea mbele.
Unatamani wachezaji gani wafunge kwenye mchezo wa leo?
Konikoni afunge, Msonda afunge, Aziz Ki afunge na huyo nani mchezaji wa Yanga huyo nani wana huyo Mtanzania afunge goli.
Yupo. Shukrani bwana.
Safi nakwaje?
Safi na nani?
Anaitwa Mr. Tambwe kutoka Kibamba Luguruni.
Hebu niambie kwa namna ambavyo Yanga umeiona kwa mechi zilizopita, unatarajia kipi katika mchezo wa leo?
Magoli mengi tu basi. Magoli ni mengi. Wasikia? Magoli mengi sana. Na mfungo kwanza goli 5 kuendelea mbele.
Unatamani wachezaji gani wafunge kwenye mchezo wa leo?
Konikoni afunge, Msonda afunge, Aziz Ki afunge na huyo nani mchezaji wa Yanga huyo nani wana huyo Mtanzania afunge goli.
Yupo. Shukrani bwana.
Shukrani.